Ya waumini wa Kishia wamejitokeza kwenye barabara za Karbala na kujaza jumba alikozikwa Imam Hussein wakati wanakamilisha siku ya mahujaji ya 40. Maadhimisho ya 40 yanayofahamika kama 40 katika Kiarabu yamefikia kilele chake leo Jumatano kwa mahujaji kukusanyika Karbala ambapo Imam Hussein na ndugu yake Imam Abbas walizikwa. Waislamu wa Shia huadhimisha siku hii kwa kuomboleza kifo cha Imam Hussein, ikiwemo kujipiga vichwa kwa kutumia mikono yao. Mwanasayansi wa Ufaransa Emmanuel Charpentier na Marekani Jennifer A. Doudna wameshinda tuzo ya Nobel katika kemia kwa kuzindua mfumo maalum wa kutambua vinasaba unaojulikana kama CRISPR. Washindi hao wametangazwa leo Jumatano mjini Stockholm na katibu mkuu wa chuo cha sayansi cha Uswizi Goran Hansson. Mshindi wa tuzo hilo la hadhi ya juu kabisa anapewa dhahabu na zaidi ya dola milioni 1.1. Mahakama ya Ugiriki imeamua kwamba chama cha mrengo wa kulia cha Golden Dawn kilikuwa kinafanya shughuli zake kama kundi la wahalifu. Hii ni baada ya kesi hiyo kusikilizwa kwa muda wa miaka 5. Mahakama imeamuru kwamba waliokuwa wanachama 7 wa chama hicho, akiwemo kiongozi wake Nicholas Michaloliakos, wana makosa ya kujihusisha na kundi la wahalifu. Washirika 68 katika kesi hiyo ni pamoja na waliokuwa wabunge 18 kutoka kwa chama hicho kilichoundwa miaka ya 1980 kama kundi la wananzi wa kisasa. Chama hicho kilipata umaarufu mkubwa na kuwa cha tatu kwa ukubwa kote Ugiriki wakati nchi hiyo ilikuwa inapitia changamoto za kiuchumi zilizodumu kwa muda wa mwongo mzima. Na kiongozi wa upinzani nchini Belarus Sviatlana Tsikhanouskaya ameshukuru msaada wa Ufaransa katika maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo kwa wiki kadhaa, lakini akasema Russia haijaonyesha ishara zozote za uwazi katika mazungumzo na upinzani. Katika kikao na kamati ya bunge kuhusu mambo ya nje ya Ufaransa kwa njia ya video, Tsikhanouskaya amesema kwamba watu wa Belarus wataendelea kupigania haki zao na kutaka uchunguzi wa ukandamizaji wa haki za kibinadamu nchini humo. Kikao hicho kimefanyika wiki moja baada ya kukutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Vilnius. Tsikhanouskaya anasisitiza kwamba alishinda uchaguzi wa urais wa Belarus uliofanyika miezi miwili iliyopita, lakini Rais Alexander Lukashenko alifanya udanganyifu katika hesabu ya kura na kuendeleza utawala wake wa miaka 26 sasa.